Baadhi ya wakurugenzi wa mashirika ya kahawa nchini wameshutumiwa kwa kuendeleza ufisadi katika sekta hiyo. Haya ni kulingana na waziri wa mashirika Wycliffe Oparanya, ambaye amelaumu usimamizi wa mashirika haya kwa usimamizi mbaya ambao umechangia katika kudorora kwa sekta hiyo licha ya juhudi za serikali kuimarisha. Kulingana na Oparanya, ahadi ya serikali kulipa deni la shilingi bilioni 6 ya sekta hiyo sasa imeongezeka hadi bilioni 9 kutokana na usimamizi mbaya wa fedha.
Waziri wa mashirika Wycliffe Oparanya amewashtumu wakurugenzi wa vyama vya mashirika ya kahawa kwa ufisadi, jambo ambalo Oparanya anasema linalemaza sekta hiyo kwa deni linalozidi kuongezeka. Akizungumza katika mkutano wa wakulima huko Thika, Oparanya alifichua kuwa ahadi ya serikali kulipa deni ya shilingi bilioni 6 ya sekta hiyo sasa imeongezeka hadi shilingi bilioni 9 kutokana na usimamizi mbaya wa fedha.
Pesa hiyo inakuja, wanakopa pesa, wanalipa wakulima, kumbe pesa tayari iko kwa benki. Ile inatoka kwa benki wanaweka kwa mfuko.
Waziri huyo aliwashtumu wakurugenzi kwa kuficha fedha zinazopaswa kwenda kwa wakulima. Vilevile aliendelea kufichua kuwa wakulima walikuwa wakishauriwa kukopa kwenye benki licha ya serikali kutoa fedha ambazo zilinuiwa kuwasaidia wakulima kupunguza mzigo wa kifedha.
Wakati rais alikuwa anatafuta kura, madeni ilikuwa bilioni 6, na akasema hiyo bilioni 6 akiingia kwa ofisi ataona kwamba hiyo madeni imelipwa na serikali. Saa hii madeni imefika bilioni 9. Sasa hata kama alikuwa amelipa 6, ingekuwa sasa 3 imebaki. Kufika mwaka ujao itakuwa bilioni 10. Hii kitu ya madeni itakwisha lini?
Oparanya aliahidi kusafisha sekta hiyo, akiahidi kuvunja kundi la wafisadi waliohusika katika ufisadi huo na kuhakikisha uwazi ili wakulima wapate wanachostahili. Vilevile alizungumzia mageuzi yanayoendelea bungeni kuhusu kahawa, akiwahakikishia wakulima kuwa serikali inapendekeza marekebisho muhimu ya kulinda maslahi yao.
The reforms are intended to revitalize the coffee subsector and to support the coffee farmers.
Wakulima kama vile Joseph Irungu kutoka Kiambu walipongeza juhudi za serikali za kufufua sekta hiyo, huku wakieleza wasiwasi kuhusu ukosefu wa mbegu bora, dawa za kuua wadudu na mifumo bora ya malipo.
Lile ombi tu tumeomba waziri ni kwamba ile bill ya cooperative ambayo iko kwa bunge iharakishwe, na tunamuomba majority leader hizi bill zote mbili, ile ya cooperative na ile ya coffee, ziharakishwe ili mkulima aweze kunufaika.
Kama sehemu ya mageuzi hayo, Oparanya alitangaza mipango ya kuunda upya muungano wa wakulima wa kahawa KPCU ili kurahisisha shughuli na kuboresha taswira ya sekta hiyo. Wakulima vilevile waliwataka wanasiasa kutojihusisha na sekta ya kahawa, wakitaja siasa kuwa chanzo cha kudorora kwa sekta hiyo. Yvonne Kimuma, Runinga ya KU.